Yaani kuizungumzia Yanga mwaka huu ni kupoteza muda.
Sana.
Kupoteza muda. Si Yanga tunaenda kuua tu. Yaani mwaka huu sisi kama tulivyoanza na tunavyoelekea mpaka sasa, si Yanga tuna ushindi wa asilimia nadhani 99. Yaani ile moja asilimia ile tunaiacha kwenye sare, sio kufungwa. Si ndio timu pekee yenye O katika jedwali ile ya watu wanaongoza ligi mpaka sasa hizi tuna pointi 36 na mchezo mmoja mkononi. Tunaenda kumuua Mtibwa Sugar pale Manungu.
Kwenye miwa hapo hapo.
Kibabe sana, tunaenda kumuua Mtibwa. Kwa nini?
Tunajiamini na timu yetu.
Tunajiamini na timu yetu, yani Yanga iko vizuri, iko vizuri kama ulivyoiona pale mbele, tuko fresh na wachezaji wengine unaona kama alivyorejea Kibwana Shomari.
Wewe timu yenyewe unaiona.
Unajua siku mbili hizi sisi Yanga tulikuwa tunacheza mpira lakini tulikuwa bado hatujiamini kwa sababu namba za pembeni zote hazikuwepo. Lakini sasa urejeo wa Juma Shabani, Solea Bemba, Mutu ya Kongo, Mutu Bolelantie, yani ile ngoma ilivyorejea Mutu ya Kongo, yani safi kabisa, tunaenda kuua, tunaenda kuua. Yani kipigo kinaendelea. Yanga mwaka huu sio mchezo mchezo, tuko vizuri.
Manungu pamekuwa pagumu sana, mtani kaenda pale sare kwa tabu.
FC wale Simba naita walokole FC siku hizi wanavyoenda kucheza mechi lazima maombi walokole. Ndio maana siku ile ulisikia mbele hapa katika jina Simba ishinde, si kufanyaje? Hey. Sisi Yanga hatuna mambo hayo. Sisi tunaenda pale tunaenda kuua. Sisi hatuingilii dini na mpira. Sisi Yanga tunaenda kupiga boli letu pale Manungu fresh, tunaenda kuua pointi tatu muhimu, tunasonga mbele.
Unazungumziaje kiwango cha Fiston Mayele Predator kwa mechi hizi?
Kama kuna timu ambayo haijafungwa na Mayele naomba ijitokeze mbele. Timu ambayo haijafungwa na Fiston Kalala Mayele Dosela Afie itoke mbele, kwa sababu Mayele amefunga ana goli 6, lakini katika hizo goli 6 katika timu ambayo haijafungwa na Mayele, ujue Mayele goli lake limekataliwa au imeonyesha offside ya uongo kama ulivyoona ile mechi ya Mbeya City, yule jamaa yuko wapi refa kashafungiwa mechi 3. Na naomba TFF sio mechi 3, marefa yote, refa yote anayekosea saizi afutwe tu. Unavyomfungia mtu mechi 3, kesho anarudia tena makosa, anajua nitafungia mechi 3 ataisha. Kwa hiyo sisi Yanga Africans tunasema Mayele ndo Israeli wa ligi kuu. Yaani Mayele ukikutana naye omba tu msamaha asikufunge.
Naitwa Muyao Yanga, ni mwananchi. Magoli mawili ya Fasta Fiston Kalala Mayele na Faisal Toto Salum wanaweka mtoto wa Kizanzibari, tunawalaza Manungu pale pale.
Nani na nani anaingia kambani?
Sisi miwa tunakula popote pale, na miwa ya wale milaini,
Uwanja Manungu umekuwa mgumu sana.
ila sio kwetu sisi, kwa wenzetu, kwa sababu wana forward ambaye hana goli hata moja. Wewe mwenyewe umeona ana assist moja tu ya kugongesha nguzo mechi ya Mbeya City, hana goli hata moja. Magoli yote ya Simba ya ligi kuu sasa na sisi wachezaji wawili.
Yaani Mugalu.
Mugalu hana goli hata moja, amegongesha tu nguzo. Kwa Yanga ya safari hii, kwanza ingekuwa kama ndo mimi kocha, naweka tu jezi aliyochukua ndo huyo huyo akacheze. Wewe mwenyewe Yanga unaiona.
Unaweka
Naweka tu jezi aliyokota ndo huyo huyo akaanze.
unataka kuniambia kikosi ya Yanga safari yeye yote anakosa.
Yoyo wewe mwenyewe umeona kama Faridi Musa leo amecheza tatu na wewe umemuona anacheza vizuri. Sasa unapangaje kikosi? Kama Faridi Musa anacheza tatu ndo amecheza vizuri. Unashangaa tu Diallo unamweka 9, Mayele amekaa golini. Alafu Diallo anaweka. Wewe mwenyewe Diallo unamuona akianza anaanza gambani, anashusha chini, ameanza mashambulizi twende. Wayawa anasemaga kuko peko.
Maana yake nini?
Yaani huko huko twende.
Na kuna kitu mtangazaji saizi kimetapakaa katika mitandao ya kijamii, sawa? Kuna watu wanamfananisha Chama na Lydia Aucho. Unajua Lydia Aucho kacheza Misri sana mpaka anakuja Bongo, lakini Chama kaenda siku 3 tu kule Morocco akashindwa kazi.
Karudi.
Sisi tunadili sehemu nyingi, ila kwa sasa hivi tumeangalia kwanza kimataifa, sababu kimataifa ndio kila kitu. Huku ligi kuu tunaamini uhakika upo tutachukua hichi kikombe, ila ndio maana kwa sababu alotangulia mwenyewe tunamuweza kwa 100%. Kwa hiyo tunaangalia, tunahakikisha tuchukue kwanza huku, tufike nafasi nzuri na kuja tutaperform, tutakuwa sawa tu. Mara ya kwanza timu ilikuwa na commission nzuri, sasa hivi kocha amekielewa kikosi chake na mimi nitafanya vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia wakirudi moja kwa moja ligi kuu.
Na yani nakwambia tukisharudi hapo moto ndio umewaka. Kule sasa na mazoezi ingawa tutafanya vizuri. Tukifika huku wajipange sana. Yanga wanaojitanga. Tunaona ni kawaida tu, tunawapita sio muda utopolo, si kwetu sio kitu.
Wao Yanga wanaongea tu, hawana lolote. Tunajua kabisa sisi ubingwa pointi tatu zetu wanazo wao. Sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa. Tukirudi tunakuja na moto tunaongeza, kwa sababu tulikuwa sio, ila tutazidi kupambana kuwa juu. Wanataka tuwe mabingwa tena kwa awamu ya tano.
Unamzungumziaje Chama toka leo?
Chama toka amerudi yuko vizuri. Sema bado tulikuwa tuna maelewano vizuri, lakini sasa kwa sasa tuko Chama yuko vizuri. Ni mchezaji mzuri, amepandishwa sasa, kwa sasa kiwango chake kimepanda. Yuko vizuri.
Unaona?
FA Ruvu walikula 7 pale. Mchezo unaofuata kwenye mechi za Tanzania, wewe kama shabiki una lipi la kusema?
Hawa jinsi yenyewe ndio hii. Sisi hizi tunatembea tu na dala tu tunagonga ndio hivi cha wiki basi wanakuwa wanatuheshimu ili tufahamike na sisi tuendelee na hadhi yetu. Hii ni hadhi yetu toka mwanzo, si 7 6 5 kawaida. Wao wanajimba utopolo siku lini wameshinda goli 5. Utopolo tu wao Yanga hawana lolote la kuongea.